Maamuzi hayo yamefikiwa katika mkutano mkuu wa chama hicho, ambapo akizungumza baada ya ufunguzi, aliyekuwa mlezi wa chama cha ADC ambaye pia ni waziri wa kilimo wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Rashid, amesema katiba ya chama hicho inasisitiza ushiriki katika kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa kisiasa, hivyo kutoshiriki ni kuvunja nguvu chama hicho katika mikakati yake ya kuchukua dola.
Huku bara za mitaa na kadhalika tukashiriki. Kwa hiyo ni sera ya chama chetu kushiriki katika uchaguzi. Kwa hiyo kiongozi yoyote, mwanachama yoyote anayeona kwamba ni kinyume cha chama chetu kushiriki katika uchaguzi, hakubaliani na itikadi ya chama, hakubaliani na maadili ya chama, hakubaliani na maamuzi ya mkutano mkuu wa chama, hafai kubaki katika chama hichi. Kama alivyosema msajili, chama chetu kimeamua kufanya siasa za kistaarabu. Hatujaamua kuwa wagomvi, hatujaamua kutumia silaha, tumeamua kutumia njia ya demokrasia kushika dola.
Akizungumza na wajumbe wa mkutano huo, msajili msaidizi wa vyama vya siasa Bwana Sisti Nyahoza amesema kitendo cha chama cha siasa kutoshiriki uchaguzi kinakwenda kinyume na sheria ya vyama vya siasa na malengo ya kuanzisha kwa chama hicho, na kusisitiza ipo haja ya kuangalia mfumo wa usajili wa vyama vya siasa utakaowezesha kutoa adhabu kwa vyama vitakavyoonekana kukataa kushiriki katika chaguzi mbalimbali.
Najua mimi niko ofisi ya pale msajili wa vyama vya siasa, lakini naamini kabisa kwa kifungu cha 3 kinasema kabisa maana ya chama cha siasa, kikundi cha watu chenye malengo sawa ya kushika dola kwa njia ya uchaguzi. Sasa mimi nafikiri imefika wakati hata ofisi yetu nayo itafakari kwamba chama cha siasa ambacho hakishiriki uchaguzi kifanywe nini? Kwa sababu mwanafunzi amesajiliwa chuoni au shuleni, hataki kushiriki mtihani, nafasi unamtoa shuleni tu, hana nia ya.
Aidha, wajumbe wa mkutano mkuu wa chama cha ADC wamemchagua aliyekuwa mlezi wa chama hicho ambaye pia sasa ni waziri wa kilimo wa Zanzibar, Mheshimiwa Hamad Rashid, kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa, na aliyekuwa naibu katibu mkuu wa chama Bwana Doyo Hassan Doyo amechaguliwa kushika wadhifa wa katibu mkuu wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.